Wa Webuye Magharibi wametoa maoni kuhusiana na kutimuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua, baadhi yao wakiunga mkono kutimuliwa kwake huku baadhi yao wakipinga. Wakiongozwa na Patrick Maheti, wale wanaounga mkono wanasema kutoelewana kwa Gachagua na Rais William Ruto huenda kukaathiri maendeleo. Nao wakulima wa miwa Webuye Magharibi wakiongozwa na Pamela Khaemba wanasema Gachagua amekuwa mstari wa mbele kutetea wakulima wa kahawa wanaotoka ngome yake, huku wakulima wa miwa wakisalia bila mtetezi. Hata hivyo, wale wanaopinga kutimuliwa kwake wanasema mswada huo unaowapotosha Wakenya, serikali ikipuuzilia mbali masuala yanayoathiri ama yanayomwathiri Mkenya wa kawaida.
Gachagua kwa vitendo ambayo amefanya kulingana na sheria, nitakana aende nyumbani. Na sisi kama wakaaji wa Webuye West hatutaruhusu nchi yetu iharibike kwa sababu ya mtu mmoja.
Lakini sisi especially watu wa Bungoma County from Webuye West tumeamua ya kwamba, hasa maoni yangu ni kwamba Rigathi Gachagua deputy president mpaka lazima aende nyumbani.
Mimi kitu inafanya nipinge huyu mzee, angekuwa ameshaenda nyumbani kitambo. Hatuoni akitetea miwa, na mimi ni mkulima, anatetea tu kahawa, majani, yes. Amesahau yeye ndiye deputy president wa Kenya mzima.
Mama hatuta benefit chochote. Si ama ni nini? Mm. Sisi tutaendelea kuangamia.
Kati tunachagua viongozi wote 357 ni wawakilishi wananchi. Mimi kwa maoni yangu sioni shida kama kiongozi anatetea watu wake kwanza kabla ya kuja Kenya mzima, kwa sababu hata wale wanasema Rigathi Gachagua hawatetei maeneo yao, pia wana viongozi ambao walichagua.